Wa mwanzilishi ainuliwe. Wapi makofi ya shukurani kwa ajili ya neema yake na ulinzi. Ameweza kutukusanya Jumapili ya leo. Ametuepusha na kila neno lisilofaa ili tukapate kukumbushwa neno ambalo limeandaliwa ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Tunapoenda kumsifu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi, usiangalie shida ulio nayo, matatizo ulio nayo. Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Kilichobaki ni wewe uwe na imani ndani ya moyo wako, naye hakika Mungu wa mwanzilishi atatimiza yaliyo ya mapenzi yake. Haleluya. Karibuni katika ibada. Amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu, amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu, amini.
Ni mwaminifu, atakutetea. Ewe tasa uliye hapa, umeomba mwana kwa muda mrefu, Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Amini mama, amini baba, yote. Amini baba, amini kaka, yote. Kweli amini, amini mama, yote. Amini kaka, usikate tamaa. Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu siku zote. Wewe amini baba, amini mama, yote sema amini, amini mama, yote yawezekana. Shangilia Yesu. Magonjwa yamekuandama kwa muda mrefu, leo ni siku ya kupata uponyaji wako. Usikate tamaa mama, umekosa mengi unayotaka. Mungu huyu wa mwanzilishi kweli ni mwaminifu. Nimemuona katika maisha yangu, ameniponya magonjwa mengi. Pia wewe atakuponya, usikate tamaa. Amini, amini Baba, yote. Oh, amini Baba, amini Mama, yote yawezekana.
Haleluya!
Hallelujah.
Lengo umtende Mungu dhambi, lakini ili umshinde shetani una lipi la Mungu moyoni mwako unalolikumbuka wewe uliye hapa na uliye huko mbali unayenisikia.
The main aim is for you to sin against God. But for you to overcome the devil, what do you have that is of God in your heart that you remember? You is here. Who is so far away?
Ndio waongofu leo dunia nzima wamekuwa vuguvugu wengi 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 wengi, maana walidhani ukiwa ndani ya Kristo Yesu ni miujiza kila siku, ni amani kila siku.
That's why so many believers right now, they believe when you're in Christ Jesus, it's miracles every day. It's peace every day.
Mpinzani wetu ni shetani, na vita vyetu si kwa mwili na damu hii, ni kwa nguvu za giza tunapiga nazo vita.
Our greatest enemy is the devil. And our fight is not in our flesh. It's of the ways of the devil.
Tuna vita vya rohoni na shetani aliye rohoni.
The fights that are in our hearts.
Huwezi kumshinda mpaka uwe na silaha, neno la Mungu.
You cannot overcome until you have the shield.
Huwezi kumshinda, huwezi.
You